La Mwananchi pia limeandikwa bwana, Bundi atua Chadema, kada apinga uteuzi vigogo wanane, ni wateuliwa wa Lissu kwenye uongozi wa kitaifa, kamati kuu. Sawa bwana, wakati asema huyo kada anasema mchakato wa kuwathibitisha au kufuata katiba ya chama, ataka baraza kuu bwana liitishwe upya. Du. E bwana, wewe mwana Chadema hujue ulikuwa Chadema wewe zamani.
Mpaka sasa tunaweza nikasema mwana Chadema, mimi bado nimweka hazina.
Ah bwana.
Mimi bado nimweka hazina.
Siasa umeacha.
Watawi, nimeacha kuendesha gari. Mimi mpaka sasa nimweka hazina watawi la Tegeta.
Haya yanaendelea kwenye Chadema, wewe huku ukiwa kama mwananchi unayaangalia hivi vipi, unasemaje? Kigogo mtifuano umezuka, Bundi atua Chadema, kada bwana apinga, anasema waliochaguliwa si halali.
Mimi nadhani anasema kwamba waliochaguliwa si halali. Mimi naona kwa maoni ya chama kingine ni halali, kwa sababu hao uchaguzi sio msahafu wala sio Biblia. Uchaguzi unaweza ukasogezwa, mama kaendelea, tukatafuta katiba kwanza.
Wewe umekimbilia kwenye uchaguzi. Huyu kada ni wa kwenu pale ndani, anasema mambo hayaelewi. Ngoja nikupe, iko hivi. Bwana, fukuto lazidi Chadema, mchakato kuwaidhinisha kina Mnyika na Lema wapingwa. Huu ni kwa mujibu wa Mchome. Sawa bwana, ambaye ni moja ya kada wa Chadema. Anasema vigogo waliopatikana katika utaratibu huo ni pamoja na katibu mkuu John Mnyika, yuko bwana Gulagu ametajwa ambaye ni naibu katibu mkuu bara, na Ali Ibrahim Juma naibu katibu mkuu Zanzibar. Anasema huu mchakato kuwaidhinisha haukuwa sawa. Kwa tunasema hivi, fukuto ndani ya Chadema bwana, hili vipi? Fukuto kama hili, viongozi washaanza kufanya kazi na vitu kama hivyo, wanaibuka makada wanasema haya.
Haya tumeshayazoea sana. Yeye yanatokea katika uchaguzi. Juzi umeona yule wa Kilimanjaro aliyesema uchaguzi ulifanyika Dodoma ule hakuwa sahihi, akafukuzwa mpaka chama kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo haya mambo ni ya kawaida katika siasa. Kinategemea na muono wa mtu yeye ameonaje au yeye ametupwaje nje. Kwa hiyo haya katika siasa yapo ni mengi na bado tunaenda kupata mengi, kwa sababu kila mmoja anapoamka na la kwake anajua kama uchaguzi huu haukuwa sahihi. Tunaona mambo yanavyoendelea. Haya yametokea juzi, tumeona waliotoka Dodoma pale, mtu akatoka pale nani akasema bwana, uchaguzi huu katiba hairuhusu ya chama chetu haikuwa hivi, akashambuliwa na akafutwa wanachama. Saizi yuko mtaani kama kawaida. Umeelewa? Na haya anayosema huyu na mwenyewe ni maoni yake. Unajua hapa kuna maoni ya mtu kwamba hiki hakijawa sawa, lakini kama waliopitisha ni wengi inakuwa iko sahihi. Umeelewa? Kwa hiyo hii ni siasa inavyoenda kwenye kawaida tu. Yeah.
Bwana, unasema mdau yeye anasemaje? Huyu yani taarifa Mwananchi wanatuandikia wanasema Bundi hatua Chadema, kada amepinga uteuzi vigogo wanane. Amewataja na wanaonekana hapa kwenye gazeti, yuko Mnyika, yuko yule bwana Gulagwa yule na wengine wengi, lakini pia apinga bwana swala zima la Lema kuwemo ndani ya Chadema. Ulikuwa unasema?
Mimi nilikuwa muuliza bwana Kapelo swali mshangao. Asema kwamba kweli umeona Dodoma kuna mtu alipinga uteuzi kule akatimuliwa.
Pale Kilimanjaro.
Mtu wa Kilimanjaro lakini amepinga uteuzi ule wa CCM kule wakatimuliwa.
CCM.
Kwa hiyo hao ni ya kawaida. Sasa ndio namuuliza swali mshangao. Sawa, kwamba nao je Chadema huyu aliyosema wamfukuze na hatima itakuwaje?
Bwana, hilo swali lako.
Swali langu ni vizuri sana kushukuru bwana Mtumwa. Iko hivi, nimesema hivi kama umesikia vizuri kwamba hii si mara ya kwanza katika uchaguzi wa siasa za Tanzania tuko hivyo. Ngakupa mfano uliotokea wale walimfukuza, si ndio? Hawa sio uwezo kulikuwa kama wadai wale wamfukuze, hapana. Nakwambia kwamba hawa hii mtu anaangalia maslahi yake na mambo mengine. Huyu alisema uchaguzi ulifanyika sehemu fulani Dodoma haukuwa sahihi, si ndio? Lakini wao wamegundua kwa kikao chao kaona bwana huyu afai na haribu mambo, akamfukuza. Hawa nao huyu naye kapiga hivi vile, bwana jamani, uchaguzi ulifanyika huu hakuwa uteuzi haukuwa sahihi. Kwa hiyo kama haukuwa sahihi ni maoni yake. Sasa hao kama ni chama chake kwa kikao kiona hayo umeleta ndivyo sivyo, watamhukumu kulingana na katiba inasemaje.
Bwana Babu wa Shamba unasemaje bwana? Huku Chadema unaambiwa Bundi ametua huko, alafu watu wanatafutana bwana, viongozi wale sio sahihi.
Unajua bwana, haya mambo ya siasa ni magumu sana na yanahitaji uelewa, kwa sababu siasa wanakwambia huwa iko kidiplomasia. Kuna wakati nguvu kidogo inatumika, lakini utaratibu wa kubembelezana ndio mwingi zaidi.
Sasa tunapokwenda, usinilazimishe kuangalia kamera, hayo ni matakwa yangu mimi. Mimi sipo kujiuza hapa. Pimbi nini wewe? Umeona bwana? Kwa maana moja au nyingine ni kwamba huyo aliyetoa haya maoni yupo sahihi kwa kauli ya bwana Kapelo kwamba yale ni maoni yake na yupo sahihi yeye kuyatoa. Wajibu wao sasa wale waliopewa hayo maoni kuyafanyia kazi ndio wanaweza wakayachanganua na kuona je, yapo kisheria. Kwa sababu mimi nitakapokuambia bwana John jambo fulani umelikosea, si lazima nikwambie umelikosea wapi. Sasa wewe si ndio unaangalia je, katika mipango yako ni kweli umekosea au la. Ukiona hujakosea si unaenda na mwendo ule ule, lakini ukiona umekosea utafanyaje? Utaachana nalo na kuanza upya, si ndio bwana? Kwa hiyo huyu bwana hapaswi kushutumiwa wala kudharauliwa. Mchango wake wa mawazo uheshimiwe.
Sawa. Bwana, imekaa vizuri hiyo na babu tumuulize babu wa shamba tena kwamba
Yeye naye pia atuambie. Nyie CCM mlimtimua aliotoa mawazo. Sasa Chadema wachukue lipi?
Bwana, unasemaje babu wa shamba?
Kwa mawazo yake yeye.
Mimi sikusema kwamba CCM imemtimua mtu. Nimeulizwa swali hapa kwamba hivi huyu bwana ametoa mawazo haya, je, mimi kama mimi ninayachukuliaje? Nimejibu kama ambavyo swali limeuliza. Sasa utakaponiambia CCM wametimua mtu, je, na Chadema wafanyeje? Mimi nisemeje? Hilo swali aulizwe Chadema.
Bwana, Nipashe kigogo mwingine Chadema atoweka. Nipashe hilo jana huko jana moja ya jambo.